Huku mabadiliko ya hali ya anga yakitishia chakula cha kutosha kote duniani, ni kwamba wadau mbalimbali wametoa wito kwa jamii kuendesha shughuli za uhifadhi ili kustahimili hatari hii.
Naam, katika kaunti ya Lamu wakazi wameungana katika mradi wa kurejesha matumbawe ambayo yalikuwa yameharibiwa na kusababisha ukosefu wa samaki, kama anavyoarifu Laura Otieno.
Saa 12 asubuhi, Hassan Sani, mkazi wa eneo la Pate, kaunti ya Lamu, anaongoza kundi hili la wapiga mbizi. Wakijihami na miswaki mkononi, shughuli ya leo inahusisha usafi wa matumbawe yaliyoko Bahari Hindi. Hassan aliyekuwa mvuvi kwa zaidi ya miaka 5 ni mmoja wa walinzi wanaohifadhi matumbawe haya.
Nilikuwa ni mvuvi lakini sijui kuhifadhi rasilimali zangu, lakini kupitia NRT na TNC na mashirika mengine nikaweza kujua kwamba kitu muhimu cha kushughulika na nini ni mazingira yako, ni ujiingize kwa mazingira na uelewe mazingira yako ni vipi na ni njia gani ya kuhifadhi.
Wavuvi tulikuwa hatujui kuhifadhi mazingira, tulikuwa tunaharibu mambo ya corals. Kwa mfano, mtu amekuja kuvua pweza na amemkuta pweza hajatoka, unavunja corals. Hujui kuvunja corals, kumbe ndio samaki anapotea.
Kulingana na ripoti iliyochapishwa na Umoja wa Mataifa, zaidi ya asilimia 14 ya matumbawe kote duniani yalikuwa yameharibiwa kwa muda wa muongo mmoja kutokana na mabadiliko ya hali ya anga pamoja na uvuvi haramu. Kaunti ya Lamu ikinakili hasara ya shilingi milioni 70 kila mwaka kutokana na kudidimia kwa idadi ya samaki baharini. Hata hivyo, kupitia mradi huu uliofadhiliwa na wakfu wa Northern Rangelands, jumla ya ekari nusu ya matumbawe yamerejeshwa.
Kuanzia conservancy ianze sasa hii, kamba wadogo si rahisi kupata mtu amevua kamba mdogo ama kamba wa mayai. Sasa ile kuachana na ile kamba wadogo na kamba wa mayai, ile uchumi sasa inapanda. Kamba mwenye anavuliwa ni ambaye anapata kilo, ambaye ni mkubwa, wale wadogo wanaachwa wakue wapate. Na ile kamba akikuwa mkubwa kama kilo 1 anauzwa na bei mzuri.
Samaki naye huwezi kumweka kwa nyumba gofu kwa sababu ile coral ikifa ni kama nyumba gofu kwake. Inabidi ahame atafute nyumba ambayo iko safi. Sasa tukabidi tufanye hiyo restoration kwa hii maeneo yetu, na kufanya coral restoration tumeona samaki wameongezeka pakubwa sana. Kuna mpaka zile species ambazo zilikuwa zimepotea tumeona sasa hii kwa maeneo yetu ziko.
Huku wanasayansi wakitoa onyo kuhusu athari ya kutoweka kwa samaki baharini kufikia mwaka 2050, wakazi wa eneo la Pate wamevalia njuga mradi huu wa kuhifadhi matumbawe ili sio tu kuimarisha kibaba cha samaki bali pia kuhifadhi afya ya Bahari Hindi kwa ujumla. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.